Tukiwa tumeanza kuangalia michuano ya CHAN, kwa maana michuano ya nchi za Kiafrika ambazo zinajumuisha wachezaji wanaocheza ligi za ndani, ikiwa imeanza kutimua vumbi hapa Dar es Salaam nchini Tanzania. Jana watu tulishuhudia mtanange kati ya Tanzania na Burkina Faso ambao ulimalizika kwa goli 2-0, Tanzania ikiwa imeibuka kidedea kwa magoli 2 dhidi ya Burkina Faso. Sasa wakati tunaendelea na hayo, pia hatuachi kutazama sajili ambazo zinaendelea, na hapa nimekuletea uchambuzi wa mchezaji mpya wa klabu ya soka ya Yanga ambaye siku ya juzi aliweza na klabu hiyo kwamba amejiunga rasmi na Young Africans, na huyu si mwingine ni Celestin Ecua, mchezaji hatari zaidi, mchezaji ambaye amekuwa akifanya vizuri sana katika ligi ya Ivory Coast, lakini pia ni mchezaji tegemezi kwa klabu ya Asec Mimosas. Na ikumbuke Young Africans si mara ya kwanza kuondoka na mchezaji kutoka ASEC. Tumeona wakina Yao Kouassi, tumeona wakina Stephane Aziz Ki, lakini pia tumemwona mtu kama Pacome Zouzoua, profesa wa mpira, na this time around wanatuletea Celestin Ecua. Sasa kiundani tu ni kutaarifu kwamba Celestin Ecua ni mmoja kati ya washambuliaji hatari, ni mmoja kati ya assisters hatari, kwa maana ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuassist, na ukiangalia rekodi yake bwana Celestin Ecua amemaliza ligi akiwa na magoli 15, MVP wa Ivory Coast huyu akiwa na magoli 15, lakini pia akiwa na asisti 13. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba amehusika katika magoli 28 ya timu hiyo. Si kitu kidogo, ni rekodi kubwa sana na inaonyesha ni kwa namna gani huyu jamaa ana performance ya hatari. Lakini sifa ya Celestin Ecua akiwa uwanjani ni mtu ambaye ana pumzi sana, kwa maana ana spidi kubwa sana ya mbio akiwa kiwanjani, ana uwezo wa kukimbia na mpira kwa umbali mrefu, lakini pia akiwa na mpira wake mguuni, kwa maana hakimbii zile mbio za alinacha, anakimbia mbio ambazo zina kitu ndani yake. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana spidi, ni mchezaji ambaye anaweza kucontrol ball, kwa maana anafanya holding, lakini pia ana uwezo wa kufanya penetration pass, kuassist, na ndio maana unaona ni miongoni mwa washambuliaji wachache ambao wanakuwa na magoli mengi, lakini pia assist pia wanakuwa nazo nyingi. Kwa hiyo Celestin Ecua ni chaguo bora sana kwa klabu ya soka ya Yanga, hususan kuelekea kule katika mashindano ya kimataifa ambayo Young Africans tutaona katika upande wa CAF Champions League. So usajili wa Celestin Ecua kwa Dar es Salaam Young Africans ni usajili bora, ni usajili ambao ulistahili ufanyike katika kipindi hiki cha kuelekea katika maandalizi ya michuano mbalimbali ambayo klabu ya Yanga itakuwa ikishiriki. So nafikiri ni hayo tu. Una maoni gani mwanafamilia wa Mapro TV na Mwaki Sports? Hakikisha unabonyeza neno subscribe, lakini pia una drop comment kwenye comment section.